Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Takwimu za Jeshi la Polisi za mwaka 2017 zinaonyesha matukio ya ukatili wa kijinsia nchi nzima yalikuwa 41,416, wakati mwaka 2018 matukio yalikuwa 43,487, ikiwa ni ongezeko la matukio 2017. Matukio ya unyanyasaji wa watoto mwaka 2017 yalikuwa 13,457, wakati mwaka 2018 yalikuwa 14,491, ikiwa ni ongezeko la matukio 1,034. Kwa upande wa mkoa wa Kigoma, kwa upande wa matukio ya unyanyasaji wa watoto mwaka 2017 yaliripotiwa matukio 83 na mwaka 2018 matukio yalikuwa 360, ikiwa ni ongezeko la matukio 277.
Aidha, Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma litaendelea kuwachukulia hatua wale wote wanaojihusisha na vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili kwa watoto kama ubakaji, ulawiti, wanaume kuwapiga wake zao, lakini hata siku hizi wanaume nao tunapigwa na wake zetu na mengine mengi tu. Hatutamwonea mtu yoyote huruma, hasa pale atakapogundulika kuwa ametenda makosa haya ya ukatili. Ieleweke kuwa dhumuni la Jeshi la Polisi kupitia dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kigoma ni kuona kuwa vitendo hivi vinakoma na wote wanaojihusisha na vitendo hivi wanachukuliwa hatua mara moja. Ni rai yangu basi kwa wananchi wote wa mkoa wa Kigoma kukemea vitendo hivi na kutokuwaonea aibu wote wanaobainika kufanya vitendo hivi. Niwaombe wananchi mtupatie taarifa za uhalifu na wahalifu hawa ili hatua za haraka ziweze kuchukuliwa na waweze kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Sisi Kigoma hatupo nyuma kwenye haya matukio. Taarifa za kipolisi haiwezi kupita siku 2, lazima nitapata taarifa za ubakaji, taarifa za ulawiti. Kwa hiyo hili jambo tunalokuja kufanya leo ni la kushukuru sana kwamba sasa akina mama na watoto wamepata sehemu ya kusemea kwa faragha zile kero za kunyanyaswa, kuonewa, kufanyiwa ukatili wa aina zote. Wamepata sasa sehemu ambayo wanaweza wakuja wakatoa shida zao kwa usiri. Sio siri, Kigoma tunayo matatizo ya unyanyasaji. Mtakumbuka hivi karibuni kuna dubwana moja lilikuwa linaitwa Tereza, limetusumbua sumbua sana. Tereza ni moja ya ukatili na unyanyasaji wa akina mama. Tumeshuhudia akina mama wengi wamepata vilema, wamepata makovu ya kudumu kwa sababu ya unyanyasaji kingono. Inshallah tumelidhibiti, lakini vile vile tuna matatizo ya mimba za utotoni. Hili nalo ni tatizo la unyanyasaji. Tunaamini kabisa wale watoto sio kwa ridhaa yao wanafanya vile vitendo, na matokeo yao wanapata mimba za utotoni, wanashindwa kuendelea na shule, na tunakuwa na taifa ambalo hatuna wasomi akina mama. Tunasema kwamba ukimwelimisha mwanamke umeelimisha taifa